Thank you so much.
Asante. Asante sana. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, my brother Mejja Donk, Mrs. Donk and your family and mom and all the siblings and children and the one great-grandchild of the great man who is lying here today. The clergy, and I'm very happy to see a lot of our clergy from Nairobi, my friends, my Reverend Francis from PCEA Kayole, our bishop who has preached for us, my elder Njoga from Shalom, and all of you, and Duncan I saw over there. Watu wa Nyeri na watu wa Nairobi wa Kayombotole. Muriega, Muriega rege, Mwathani agocwo, njĩtagwo Super Governor Sakaja, nĩ niĩ mtu wenu huko Nairobi, mũndũ wa nyumba aka Gacaja, lakini natumianga Sakaja saa ingine. Twi hamwe, nyonae na moko twi hamwe. Sasa kwĩna andũ matoĩ Gikuyu haha, koguo ni kwaria Githwairi, wasiseme ati tunawasengenya. Leo nimekuja, of course waheshimiwa wenzangu, tumekuja kuzindikisha ndugu yetu ambaye anamlaza baba yake. We have seen great solidarity amongst the leaders of Nairobi. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kufika hapa mapema asubuhi because Mejja Donk is a brother, is a colleague. Na vile tulisema hata jana nyumbani, hata kama haujajua mtu, you can tell a person by the children and offspring that he has. I am sure that the man we are laying to rest, na leo nimefurahi kusikia eulogy, a great man of great faith, a risk taker, a businessman, an entrepreneur, truly somebody who also goes down in the history books of Nairobi because of what he's been able to do. We are honored kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu wote wa Nairobi kuja kusema pole pole. Losing a parent is difficult. It is not easy. After the dust settles, kila mtu akirudi kwao, kila mtu akirudi kazi, it is only God who can give you the comfort and peace that passes all human understanding. Na tunawaombea. Vile tuliongea tukiwa jana na the whole week we've been speaking, you can count on us. You can count on the county government of Nairobi and me as an individual. Unajua pale tumetoka. For whatever you require that will give you peace. Watu wa Mukurweini, mimi nimefurahi kuwa hapa, si mara ya kwanza. Nimekuwa hapa mara mingi sana. I remember wakati wa 2007, unajua watu wengi hufikiria nilianza siasa na Rais Uhuru. Nilianza na Rais Mwai Kibaki when I was a very young man. Tulikuja hapa kama vijana Kibaki kupeana ma t-shirts kwa ile uwanja karibu na where our late former first lady comes from. I think she's from this constituency, but another side, isn't it? Tukakuja na ma t-shirt mingi, Mutahi Kagwe akachukua, lakini Kabando akamnyorosha. I don't know how that happened because alikuwa ni waziri. And from there we have kept coming and forming friendships. Mnakumbuka nilikuwa chairman wenu wa TNA, na yule aliongea mapema kusema siku nyima Mejja Donk tikiti. Ilikuwa wakati wake haujafika. Jana tulikuwa na reverend wetu, ulihubiri ukisema mwanasiasa haanguki, anapata experience. And now look at the kind of leader we have in Mejja Donk, Benjamin Gathiru. We are proud of you as Nairobi. Nashukuru wabunge wa Nairobi na MCAs wa Nairobi ambao tumekuwa solid as one team. In as much as saa ingine kuna siasa, we always say we are one family and we are always together. Not just in sad times, but also in happy times. Na nimefurahi kuona ndugu yetu Jaguar ako hapa. Tuko na pia, please simama wave, hao wanakujua wewe ni mtu wa Nyeri pia. Si mnajua Jaguar? Tuko pia na apologies from many other leaders in Nairobi.
Unajua umekuwa unazungumza hao kina Mheshimiwa Elachi and the other MPs in Nairobi, including my deputy governor Njoroge Muchiri, ambao amesema pole sana, hatungekuja sote, nimemwacha hapo akifanya kazi. The governor of Nyeri, I spoke to him in the morning. Governor wa Nyeri Mutahi Kahiga ameleta of course his apologies through his deputy. But tukizungumza leo asubuhi, one of the things he's dealing with kule Nairobi ni mambo ya mgomo. Mimi nilikuwa chairman wa Labor COG, nikamwachia aendelee na hiyo kazi. And what I said yesterday is what I repeat. Kwa sababu madaktari juzi, na watu wa Nairobi mnaelewa. Juzi nilikuwa Mama Lucy Kibaki Hospital at around midnight. Nilijipeleka tu mwenyewe niangalie hali ya mambo. Nikaenda Mbagathi. Mbagathi there was a lady who had just left. Alikuwa amedilate 7 centimeters. It was a crisis. Tukapiga simu Kenyatta, they could not take her. By the time I got there, family imemchukua na Uber waende. Nimekutana na madaktari wa Nairobi jana. Nikawaeleza, number one, health is devolved. So madaktari wa Nairobi, employer wa madaktari wa Nairobi ni serikali ya Nairobi. Wanagoma national kusema wako na issue ya interns, hiyo si kazi yetu. Inakuja on time. So nikamwambia kwa nini mnagoma na hamna shida na employer wenu? And we told them very clearly, you have no issue. Andikangi daktari yote kazi. We are losing lives. Tunapoteza watu. Kuna wale walikuwa wameandikwa, Your Excellency, before under NMS. And I told them we will absorb them if they follow the procedure, they apply and they go through that process. Tayari tukianza kuandika wanatupeleka kotini. So I have a contract with these people of Nairobi ambao wako hapa na wale wako Nairobi kuwapatia health services. Tumeweka madawa kwa hospitali. And I told them in 12 hours, those who do not want to work for us don't come to the hospital. Wale ambao wanataka kufanya na sisi waje kwa hospitali yetu. Hao wananchi hawajui hiyo mambo ya CBA na nini. That is for us to work out. I am happy to report after yesterday's ultimatum, madaktari wameanza kurudi. Tumeangalia register. Let us serve the people who we are meant to serve. Mbagathi nimeangalia madaktari wako. Mama Lucy nimeangalia madaktari wako. Mutuini wako. Because we cannot play around with the lives of people. Ati kwa sababu ya solidarity. There are other ways to show solidarity with your national union, but not to endanger the lives of your people. So pia madaktari wa Nyeri, kama hamna mambo na serikali ya Nyeri, murudi kwa hospitali. Daktari sio polisi. Mgomo ya daktari sio kama mgomo ya matatu. Mgomo ya madaktari, people die. And these are the people who are trying to provide for universal health coverage. So I'm very happy at least Nairobi tumesort. Your Excellency, we are available to make sure that we give the best to our people. Watu wa Nyeri na watu wa Nairobi. Nigora watu wanyu kuma tene. Na ndamucokeria ngatho kabisa. Mlinipatia kura ya kuwa seneta wenu nikafanyia kazi. Mkanipatia kazi ya kuwa governor na wafanyia kazi. I will not give you excuses. Ati kuna mambo ingine national inaendelea. If I have done my bit, I will deliver health services to you and all the services you require as our people. And that is the cost of leadership, that we must make decisions na tushikilie watu wetu. Mimi ningependa kuwaomba sana sana the clergy, because hata kufika pale tumefika, tumefika kwa sababu ya maombi. Tunawashukuru. Naomba mzidi kuombea rais wetu William Ruto. Rais wetu William Ruto aliingia akipata changamoto kubwa sana, but he stood firm. Saizi tumeona mafuta ndio hiyo inashuka. Tumeona shilingi ndio hiyo inang'ang'ana na dola na inaiangusha saa ingine. The exchange rate is going down. The cost of commodities will go down. Lakini vile Biblia husema, ni nani anauliza baba yake samaki na ampatie mawe? Ama nani anauliza baba yake, I mean, anamuuliza samaki ampatie nyoka? Ama amuulize mkate ampatie mawe? We must have faith with the work that our president Is doing. Rais wetu William Ruto, he has steered the ship very well. Please don't forget him. We prayed to God to get into power, not just to get into power, but to deliver to the people. And I'm confident. Wabunge, asanteni sana. Wabunge wa Senate na MPs, on behalf of the people of Nairobi, nashukuru kwa sababu mlipitisha mambo ya manyumba. Kuna magazeti waliandika wakisema ati these are the list of people, you're a human being. Hiyo program ya rais wetu, najua manyumba inakuja mpaka hapa Nyeri, Nairobi. One block, one housing program can eradicate our slums. So tafadhali naomba tu tuzidi kumshikilia rais. Mheshimiwa Gathiru, tuhamwe, tuko pamoja. Mejja Donk, ona vile watu wa Nairobi wanakupenda. Wamejaa. Kuna watu wa Kayole hapa? Kuna watu wa Embakasi Central hapa? Mpaka hapa? Eh? Tubaki namna hiyo. Sisi Nairobi si usema, unajua Nairobi ni shamba ya mawe, si ndio hiyo? Hakuna shida ya kabila moja tofauti na kabila ingine Nairobi. Let us work together with all the communities. Ile kitu tu nimekataa. Of course, ya kwanza nimewaeleza mambo ya ati ya healthcare, we cannot dilly-dally with the lives of Kenyans and Nairobians. Lakini there are things we are planning to do, there are things we are doing with our people. Keep guiding leadership. We have a lot of confidence and we thank you because we know that our president is receiving proper counsel from his principal assistant. Usichoke. Sisi pia tuko na wewe, but usichoke kumshauri rais. Kwa leo acha nimwalike basi ndugu yangu Mejja Donk. I know it is difficult, but you're a strong guy. Unajua jana Mheshimiwa Ichung'wah alikuwa anatuambia tukiwa kwa Mejja ati hata akipatiwa kiti ya Nairobi bure hawezi chukua kiti ya Nairobi kwa sababu vile Kaguchia, and Kaguchia was my prayer coordinator kwa Christian Union. Mimi nilikuwa hapo CU ya Lenana mbaya hatari sana, secretary wa CU. Eh? Ichung'wah alisema because of the violence, juu alipigwa wapi, huwa alishonwa, akipatiwa kiti ya Nairobi hata bure hawezi chukua. Sisi ukiuliza wabunge wa Nairobi, ukitupatia kiti ya ushago hata kutulipa hatuwezi chukua. Uende ushago uambiwe nyanyako alikuwa mchawi, sijui mlango wenu, sijui your grandfather alinyima nani nyasi ya ku.
So sisi watu wa town, mtuache town, watu wa ushago please mkae ushago, msikuje town. Wachana na sisi. Mungu awabariki na wapenda, tuna walombo to God bless you. Karibu.
Thank you very much, Governor wetu Nairobi, Your Excellency the Deputy President.